Sasa mama ndo kanichanganya kabisa kichwa changu. Nahitaji kukaa sehemu nitulize akili, nijue nachukua maamuzi gani, najue nini cha kufanya.
Isiwe likizo kwa ajili ya mapenzi. Maana kuona kichwa chako kimechanganyikiwa kabisa kwa jambo la kuchezea na kuacha.
Kwenda kushtaki kwa walimu wako wakucharaze bakola barabara.
Na tumbo tele ishia hapo hapo. Hujui uchungu wake. Tutavurugana sasa hivi.
Takupiga vichwa mfulu.
Kuna nini?
Nimepigwa na nimeporwa begi na kina Kibatari.
Kaa, tawashughulikia.
Nasi. Subiri kidogo.
Shikamoo mzee.
Marahaba. Naweza kuona Nastunda?
Unafahamiana naye?
Ah, namjua tu. Tunafahamiana tu.
Basi msubiri mpaka utakapomuona. Huu muda wa kazi. So a story mzee.
Mzee, sikujui, unijui. Pesa zako mimi sizihitaji.
Tunda, wewe ni binti mchapakazi. Tunu ya pesa ni muhimu kwako. Nipigie.
Leo unajisikiaje?
Uhai umerudi, bado ugonjwa.
Pole sana, usijali nao utatoka taratibu tu.
Asante.
Kuweni na amani.
Amen. Nashukuru kwa upendo wako unaonionyeshea.
Tena una bahati, maana naona huyu nesi anakuhudumia kwa upendo kweli kweli.
Kazi yao ni wito, mke wangu. Upendo ndio nguzo yao.
Kwako wewe mume wangu, kwa huyu nesi, naona upendo umezidi kuliko wito.
Hey. Haya, mnampeleka mtu kumfungisha ndoa ya mkeka? Usije na hayo. Likikushinda hili na chuma jingine. Ah, tupeleke kwa hicho kidume. Angekuwa mmoja ningewapeleka tena kwa kibajaji, lakini kwa idadi aliyokuwa nayo huyu nachanganyikiwa mimi.
Binti maneno unanichimbua chimbua. Sasa mimi nitakufukia fukia tena kwa vijembe kama Mdaku mimi mdakuzi.
Kwani Shani wangu akuhusia nini we bibi? Utakonda bure kwa kupekua mambo yasiokuhusu. Halo, mambo yote hapa mtaani mimi nayajua. Hata ile ilizi uliyoichimbia naijua kazi yake.
Nitakupiga kichwa ukalilia chooni. Wewe uko na maneno mengi kama shetani.
Iya, bakora zako tunaziandaa mpaka
Kwenda!
Unakimbia nini na mimi nikimbie?
Kama tunataka kufanya mazoezi twende tukimbie.
Ndio maana uko fiti. Mazoezi na jua kali lazima mwili unyauke. Au maneno yako mwenyewe ndio yanakukimbiza?
Mwalimu, Shani umemwona?
Akavaa uniform arudi darasani.
Wazazi wake wanasema hali yake bado sio nzuri, hivyo wamefuata pesa kwa ajili ya matibabu zaidi.
Huo ni uongo. Hana ugonjwa wowote.
Mwalimu, wewe sio daktari.
Wewe sio mwalimu ila chinja chinja. Unachokitaka kwa Shani hautokipata kwa kumpiga.
Mzazi, punguza ukali wa maneno. Mwalimu Mshamu hana chuki na Shani. Nyi wazazi mnatakiwa mtupe ushirikiano ili tumlee Shani awe binti mwema katika taifa hili.
Inawezekana, lakini mtoto anatakiwa kuonyesha upendo kwanza. Lakini nyinyi mnaonyesha chuki kwa vitendo hivi.
Mimi sikumpiga. Yeye aseme ukweli.
Ulinipiga tena sijui na nini.
Wewe ukuanguka wakati unakataa nisikuadhibu.
Si unaona? Hizi ni nguvu za giza. Ataangukaje peke yake? Mwambie huyu binti bado anaumwa. Mimi ni mama yake mzazi, namjua vizuri.
Shani, rudi shule. Usimsikilize mama yako. Elimu ni kwa manufaa yako.
Nimenusurika kufa, umekuja kunichungulia mikono mitupu. Siwezi kukuelewa kwa hilo. Hujui maisha yangu.
Mwalimu, mimi ndiyo baba yake Shani. Narudia tena, nimekuja kuchukua pesa, sikuja kuchukua maneno. Mtatoa mtoi?
Hampati kitu hapa. Wewe nataka nikuone darasani.
Shani, hizo nguo unazovaa nyumbani.
Bosi, mimi naomba likizo bwana. Kwa sababu mama ndo kanichanganya kabisa kichwa changu. Nahitaji kukaa sehemu nitulize akili, nijue nachukua maamuzi gani, najue nini cha kufanya.
Isiwe likizo kwa ajili ya mapenzi. Maana kuona kichwa chako kimechanganyikiwa kabisa kwa jambo la kuchezea na kuacha.
Ina maana nao naungana na mamangu, si ndio? Mimi sipendi unione mkorofi, ila nitafsiri vyovyote vile unavyopenda. Sawa?
Lucas, nakupa wiki 2 tu, lakini nahitaji ufanye majukumu yako yanayohitajika.
Okay. Hapo sawa. Na pile kingine nilikuwa naomba kitu kimoja kwamba nikiwa nimerudi naomba uniongeze na mshahara bosi, kwa sababu nadhani mambo yatakuwa ndo yamekaa vizuri sasa. Ya Lucy.
Ndoa yako haihusiani na kazi yangu. Kama unaona kuoa ni majukumu, acha.
Mimi nimekuambia kama bosi wangu na pia vile kama ni rafiki yangu. Kwa hiyo usinikashifu kwa maamuzi yangu ambayo unaona yatanipa faraja katika moyo wangu.
Bi Mkora. Hey, ndio mnatoka hospitali?
Tunatoka shuleni.
Kuna nini tena huko?
Hayakuhusu. Ungekuwa na mtoto ningekwambia.
Sawa. Lakini mtoto wako ni kwangu pia.
Kwa wanaume wa siku hizi na mabinti zetu hata uniambie kitu hapo.
Hayo mambo ya kizamani. Siku hizi mtoto wa mwenzake luka luka naye. Ya nini?
Futa kauli zako kwa kalamu hiyo. Hivi wewe ni mwanafunzi? Unapenda nguo za kubanabana? Pigia mstari. Unapenda mambo ya kikubwa? Zungushia duara. Takwenda kushtaki kwa walimu wako wakucharaze bakola barabara kwenye
Katumbotele, ishia hapo hapo. Hujui uchungu wake. Tutavurugana sasa hivi.
Nitakupiga vichwa mfululizo. Una pa kushtaki. Unamdhalilisha binti yangu.
Mzee mwenzangu, mtoto akufikia tu ndo hali hiyo. Ingekuwa kumzaa mwenyewe je?
Majungu hayo. Majungu hayo.
Sio majungu. Kulelewa kuna raha yake, lakini mwisho wake ni udhalili. Tadhalilika. Mzee mwenzangu, subiri kidogo. Kandamizia maneno yangu kwa kalamu hii ili uyakumbuke.
Shangazi. Karibu.
Asante.
Minywele nyambu nyambu.
Muda wenyewe kukaa saluni nitaupata wapi? Ehe. Hebu niambie kuhusu Lucas.
Hajambo.
Uko sawa kweli wewe? Eh?
Pale umewahi sana.
Kiafya leo siko vizuri yani. Kwa hiyo nilikuwa nimepitia hospitali kidogo. Nimepata huu muda nikasema niutumie kuja hapa saluni.
Pole.
Asante.
Kwa hiyo nikubaneje?
Nibane tu style yoyote simple ambayo itanifanya nionekane vizuri tu. Cindy, unaninyima raha sana yani. Eh? Yaani natamani hata usiendelee kunitengeneza hizi nywele yani.
Nini tena shangazi jamani?
Niambie maendeleo yako wewe na Lucas.
Hayo sio kuzungumza hapa. Kwanza hata haifurahishi.
Eh? Hebu nieleze vizuri.
Shangazi, hayo sio kuongelea hapa. Ingia toka za hapa ni nyingi. Tutazungumza nyumbani.
Da. Yaani napata dukuduku sana yani. Hata hiyo jioni naiona mbali.
Karibu shangazi.
Asante.
Karibu. Shikamoo.
Marahaba na pole.
Asante, nimeshamwachia Mungu.
Siku nyingi sijaingia nyumbani kwako. Umejitahidi kwa furniture.
Mwanenu huyo anapenda fenicha za bei kubwa. Ay, nikulete nini? Soda au
Nipe juice.
juisi? Sijatengeneza kwa sababu muda mwingi sana anashinda hospitali.
Oh, basi maji yanatosha.
Belinda yuko wapi?
Yupo shule ila atarudi muda sio mrefu.
Aha.
Karibu.
Asante. Kwanza naomba unisamehe kwa kutokuwa pamoja katika kumuuguza Chambuli. Kazi zimekuwa nyingi zimenibana ofisini.
Haina shida. Mimi sina kazi na muda mwingi sana wa kumuuguza mume wangu.
Asante kwa kunisamehe. Hivi mume wako anafanya biashara gani? Maana tukio la kutaka kuuawa limetustua wote. Inaonekana ana maadui wengi sana au anafanya biashara ya haramu na wamezulumiana.
Mimi sijui chochote kuhusu hilo. Afu hata ofisini kwake mimi sipajui.
Hata ofisi ya mume wako wa ndoa ilipo upajui. Umeridhika na pesa anazokuachia mumeo? Ukutaka hata kujiendeleza kielimu. Sasa tukio limeshatokea, utajisaidiaje?
Shangazi, usinilaumu sana kuhusu hilo. Chambuli hakutaka kuniendeleza kielimu kwa sababu ya wivu. Ana wivu sana.
Wivu mapenzi. Chambuli anakupenda sana. Na hili jiji la Dar es Salaam halijui. Hivyo anajua ukizagaazagaa watakuona wazee wa mji watakuchukua, kutakuwa na ndoa tena.
Sikujua kama nilikuwa nafikiria hilo. Lakini swala la kujiendeleza kielimu nilimwambia hata kabla sijamzaa Belinda. Akaniambia subiri, subiri. Na mimi mpaka sasa hivi namsubiri.
Sasa tafakari. Maradhi yameshatokea na maadui zake hawataacha kumwandama. Maisha yako sasa yamebadilika. Hayatakuwa ya raha tena na wala sio ya kujibweteka. Jishughulishe binti.
Sawa, lakini mpaka mume wangu apone.
Kupona atapona. Lini? Mjomba wenu yupo. Mfuate akupe ushauri. Ni mtu mzuri sana.
Wewe, hebu chukua madaftari peleka darasani.
Thailand, lakini mimi unanichanganya.
Fikra pevu hurudisha kumbukumbu zilizosahaulika. Binadamu wa leo wamejawa na visasi, sio kusamehe. Mwanangu, rudisha mkanda wa maisha yako nyuma, uangalie picha zako vizuri,